Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ngumi, makofi na kelele vimekuwa ni vitu ambavyo vimevuma wiki hii juu ya AUNTY EZEKIEL kuzichapa na Nancy. Leo nimekuletea na kukusogezea detail zote ambazo tumezipata kutoka kwa AUNTY EZEKIEL akijibu nini ambacho kilitokea mara baada ya kumfumania Mose Iyobo, nini ambacho kilijitokeza mara baada ya kudundana na mrembo Nancy, lakini pia ni kwa nini amekuwa kwenye kashikashi hizi na anazichukuliaje, yani yeye kwake anazichukuliaje. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV na kusogezea hii habari kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi mwana Hasberian? Asante kwa kuwa sehemu ya sisi. Imani yangu ni kwamba tayari umesha join jamii ya Hasberian, lakini pia umesha subscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Story kamili ambayo inaendelea zaidi mitandaoni bwana, unaambiwa AUNTY EZEKIEL amezichapa na Nancy mara baada ya yeye kuweza kumfumania Mose Iyobo akiwa anachepuka na huyu mrembo. Hasberian, nina hangaika sana kuhakikisha kwamba naipata hii exclusive na huyu mrembo Nancy ili tuweze kufahamu kama kweli je, ametoka na Mose Iyobo, lakini vipi kipigo ambacho alikipokea kutoka kwa AUNTY EZEKIEL, haya mambo yamekaa vipi? Then kwa pamoja nitahakikisha kwamba nimekusogezea ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa mjibu wa kile ambacho kinaendelea right now ambacho hauna budi kukifahamu kwa sasa ni kwamba kuna moja kati ya gazeti la Kitanzania ambalo amepata airtime ya kuweza kufanya exclusive interview na AUNTY EZEKIEL, na wakawa wameweza kuweka ujumbe ambao mimi naomba nikusomee, na kisha mara baada ya huu ujumbe nitakuletea sasa hii habari kwa namna ambavyo hali halisi iko. Anti afunguka skendo ya fumanizi. Habari kubwa weekend iliyopita ni skendo ya fumanizi matata lililofanywa na star wa sinema za kibongo hapa nchini Tanzania, yaani AUNTY EZEKIEL. Kwa mujibu wa kurasa za udaku kwenye Instagram, unaambiwa Aunty alimfumania mumewe ambaye ni Moses Iyobo na muandaaji wa shindano la Miss Kinondoni ambaye anafahamika kwa jina la Nancy Joseph maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa unaambiwa kitendo cha AUNTY EZEKIEL kuweza kumfumania Nancy, basi walizichapa kavukavu. Na kufuatia habari hizo ambazo zimetolewa na gazeti letu hili, gazeti pendwa ambalo linatoka kila Ijumaa, limeweza kukaa kitako na AUNTY EZEKIEL na kuweza kumtaka kueleza kila ambacho kilijua ama kilijiri na yeye anachokijua kwa undani zaidi juu ya hili tukio ambapo AUNTY EZEKIEL alifunguka. Wakati tunafanya uchunguzi na mahojiano na AUNTY EZEKIEL, unaambiwa AUNTY EZEKIEL amesema kuwa yeye kwa upande wake, cha kwanza kabisa na waomba Watanzania wafahamu, hana muda mchafu wa kupigana na mtu tena kikaragosi wa Kitanzania kama Nancy. Amesema kwamba anachokijua ni kwamba kuna watu wanatafuta kiki mitandaoni kupitia jina lake, na ndiyo maana hata huo uzushi wa kupigana yeye pamoja na huyo Nancy anauona ni uzushi wa kipuuzi tu. Kuna wakati mtu anachokonoa hadi inafika mwisho, ukija kujiulizia kwa undani zaidi kulikoni, unasikia ni mtu anatafuta kiki isiyokuwa na maana. Binafsi mimi huyo Nancy sina muda mchafu wa kuweza kupambana na yeye, na mimi ninaweza nikasema kwamba mimi siwezi kupigana na mtu yeyote yule, yoyote yule.
AUNTY EZEKIEL alisema na kufunguka ya kwamba inasemekana kwamba siku hizi anawajibu vibaya hata mashabiki zake mitandaoni. AUNTY EZEKIEL akafunguka na kusema kwamba mimi sina hayo mambo na ninasikia tu alipigana na huyo dada Nancy kwa ajili ya IYOBO. Yaani ninasikia watu wanasema kwamba eti nimepigana na huyo Nancy kwa ajili ya IYOBO. Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea na sifikirii kwamba nitakuja kufanya jambo kama hilo. Ingawa kuna watu wananichokonoa na kunichokoza, lakini kiukweli kitu ambacho kinaongelewa mitandaoni hakina jambo lenye ukweli ndani yake. Lakini iwapo kama mtu atanichokoza, basi mimi kwa sasa nitakula naye sahani moja bila aibu, bila uoga wowote ule. Lakini ishu ya kusema kwamba mimi nimepigana na huyo Nancy, sitaki mimi kumpa kick, sijapigana na sihitaji kuliongelea kwa undani zaidi. Na ninachokishauri tu, kila mtu atafute njia ya kupata kiki na sio kupitia mgongo wa mtu mwingine. AUNTY EZEKIEL alifunguka na kusema hivyo, ikawa ni moja kati ya habari ambazo Hasbion nimezipata. Ningesema hizi ni kwa ajili ya wana Hasbion ambao wamekuwa wakitune in kupitia HB Media, lakini pia ni moja ya story ambazo sina budi kuzisogeza ili muweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, na at the end tuendelee kujipatia update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia wakati hili gazeti wakifanya exclusive interview, yani wakizungumza na AUNTY EZEKIEL, AUNTY EZEKIEL aliamua kuishia hivyo tu, hakuhitaji kuendelea na mengine. Na moja kati ya vitu ambavyo viliendelea kujitokeza ni kwamba kuna moja kati ya mashuhuda ambao walishuhudia huu mchezo ukiwa unafanyika, na huyu shuhuda ameweza kusimulia kidogo namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea. Unaambiwa kuna kipindi fulani hivi cha miezi kadhaa mara baada ya AUNTY EZEKIEL kutengana na Mose IYOBO, basi kile kipindi ambacho walikuwa wametengana, huyu mrembo Nancy aliweza kujichukulia nafasi kuja kwa Mose IYOBO na akawa ameliteka hilo penzi la Mose IYOBO. Na kitendo cha yeye kuweza kuliteka hili penzi la Mose IYOBO, basi ndani ya hiyo miezi miwili alikuwa akijivinjari na Mose IYOBO mahali popote pale ambapo wao walikuwa wanahitaji kujivinjari. Na kwa bahati mbaya ni kwamba Mose IYOBO hakuweza kuexpose haya mahusiano mitandaoni kama ambavyo AUNTY EZEKIEL alifanya ili kumuumiza Mose IYOBO. Na kama unakumbuka pia AUNTY EZEKIEL alifunguka akasema kwamba aliweza kufanya vile ili aweze kumuuzi vizuri tu Mose IYOBO. Mose IYOBO aweze kuudhika balabala, yani aweze kuudhika mpaka ifikie hatua akereke na aumie inavyotakiwa. So moja kati ya hawa mashuhuda ambao walikuwa wanajaribu kuzungumzia namna ambavyo mahusiano ya Mose IYOBO na Nancy alikuwa, basi unaambiwa stories zilikuwa hivyo zikaendelea hivyo, lakini at the end iliweza kufikia hatua sasa akasema kwamba yeye na Mose IYOBO waliingia pamoja kwa sababu AUNTY EZEKIEL yeye alikuwa ametengana na IYOBO. So Nancy akawa amechukua nafasi nzuri tu ya kuweza kuliteka ile penzi na akawa amedumu na kuendelea na mahusiano kama kawaida. Lakini kitendo cha AUNTY EZEKIEL kurejesha penzi lake kwa Mose IYOBO, hicho kitendo kiliweza kumfanya AUNTY EZEKIEL audhike sana sana, na akawa ameudhika kwa pale ambapo yeye alifanikiwa kuudhika, ikambidi aweze kutafuta namna ya kuweza kurudiana tena na Mose IYOBO. So AUNTY EZEKIEL akafanya alivyoweza, akawa amefanikisha kuweza kurudisha penzi lake, na kitendo cha yeye kuweza kulirudisha penzi lake, huku nyuma mrembo Nancy ambaye ni mwendaaji wa haya mashindano ya Miss Kinondoni aliendelea na yeye kuhakikisha kwamba penzi lake halimponyoki kizembe. So mahusiano akawa anaendeleza kwa pale ambapo alikuwa ameweza. Kitendo cha yeye kuendelea kuyaendeleza mahusiano kilikuwa kinamfanya AUNTY EZEKIEL audhike na kuweza kutafuta namna ambavyo sasa anaweza akalidefend penzi lake na penzi likaendelea vile ambavyo yeye alikuwa anatamani iwe. So akawa amefight vile ambavyo alikuwa anaweza. At the end ikawa imeleta ugomvi ambao umeibuka, watu wakazichapa, ugomvi ukawa umeanzia hapo. Hasbido nimeipata story, ingesema hii ni story kwa wote ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi HB Media ili waweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, na hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea, ndivyo ambavyo mambo yako yanaendelea zaidi kujitokeza. Endelea kutune in kupitia HB TV Make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia updates zetu masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante and stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.